Wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita Saidi Nkumba amewataka wananchi wa wilaya yake kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano katika kipindi hiki cha mwaka 2022. Mkuu huyo wa wilaya ameyasema hayo wakati wa sherehe ya kukaribisha mwaka mpya iliyofanyika nyumbani kwa mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Biteko. Hafla hiyo ambayo imejumuisha viongozi wa chama na serikali pamoja na wananchi wa wilaya hiyo.
Amani lazima ianze kwa mtu mmoja mmoja badala ya amani ya taifa lote kwa ujumla. Na amani haiwezi kuwepo kama watu hatupendani. Kuna watu wengine mtu anamchukia tu mwingine. Anamchukia tu, mtu anunua baskeli amemchukia, kanunua pikipiki amemchukia, kajenga nyumba amemchukia. Lakini Jumapili yuko kanisani, Ijumaa kaenda msikitini. Mimi niombe katika kipindi ambacho tunaelekea sasa 2022, kama kuna jambo ambalo kwa kweli wana Bukombe lazima tulifanye ni kuzidisha upendo baina yetu. Upendo utatusaidia tufanye mambo mengi kwa kasi kubwa mno. Lakini upendo lazima uambatane na mambo ya kusameheana. Wapo watu wengine hata ukimwambia ndugu yangu nisamehe, unamuona tu sura yake bado haikubali. Mimi niwaombeni sana ndugu zangu, niwaombe sana. Viongozi wetu wa madhehebu ya dini wanatuambia, tukienda makanisani, tukienda misikitini, wanatuambia upendo ndio jambo ambalo linaweza likatufanya basi tuishi vizuri. Na mimi leo kwa niaba ya viongozi wangu wote, wenzangu wote, akiwepo na mheshimiwa mbunge, sisi tunafanya kazi za kuhudumia watu sisi. Sasa kuna wakati mwingine tunafanya hiyo kazi, pengine haturidhishi watu wengine. Basi tunaanza 2022, tufungue ukurasa mpya jamani, tusameheni, mtusamehe kwa yale ambayo unaona labda pengine hatukuwaridhisha wakati tunatoa labda maelekezo, lakini inawezekana tulikuwa tunatoa maelekezo kwa nia njema.
Nao viongozi wa dini katika wilaya hiyo wakihimiza uwepo wa amani, hapa wanafafanua.
Ya Allah, tunakuomba kwa kudura zako mjalie kiongozi wetu, mbunge wetu wa jimbo hili la Bukombe, mjalie kheri na baraka kubwa, kwa sababu ya matukufu anayofanya katika kuwatumikia wana Bukombe. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie, umlinde na fitna mbalimbali, umlinde na hasadi mbalimbali, umjalie utulivu katika shughuli zake katika kuwatumikia Watanzania pamoja na wana Bukombe. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie kiongozi wetu, mgeni wetu rasmi wa shughuli yetu ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mjalie kheri na baraka na utulivu katika shughuli zake. Basi Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe kheri na baraka katika mwaka huu mpya, mwaka 2022.
Mbele zako tukisogea kwenye kiti chako cha rehema, tukiendelea kushukuru kwa namna ambavyo Mungu umekuwa pamoja nasi katika mwaka uliopita wa 2021, na hatimaye Mungu umetusogeza na kutupa kibali na neema ya kuwepo wazima katika siku ya leo ya kwanza ya mwaka 2022. Asante kwa sababu Mungu unatupenda. Asante kwa sababu Mungu neema yako kwetu ni kubwa. Nasi tunaendelea kushukuru na kusema asante.
Hata hivyo, kwa upande wake mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita na waziri wa madini Dr. Doto Biteko akizungumza kwenye hafla hiyo ya kuaga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022 ameonyesha furaha kwa wananchi wake waliojumuika kusherehekea mwaka 2022.
Mkusanyiko Huu ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutufikisha leo mwaka 2022. Leo ni siku ambayo tunauanza mwaka mpya. Kila mmoja wetu anayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai na kwa kweli kutupa nguvu ya kusafiri wote tulikotoka na kufika hapa salama. Ninawashukuru wote mlioacha shughuli zenu mkaja kuungana na sisi. Najua karibu kila mmoja ana uwezo wa kufanya jambo kama hili nyumbani kwake, lakini Biblia inasema inafaa na kupendeza ndugu wakikaa kwa pamoja kama tulivyokusanyika hapa. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya familia mnatupa faraja kubwa na tunajiona wenye bahati kuwa sehemu yenu. Ninyi ni ndugu zetu, na kwa kweli tarehe kama ya leo huwa ikifika moyo wangu unasema lazima niwaone. Nashukuru kwamba mmekuja, nashukuru kwamba kamati mbalimbali zimefanya kazi. Naomba niwashukuru kamati za maandalizi wote kwa kazi nzuri mlioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi leo pamoja na sisi wote, viongozi wa dini, viongozi wa chama wote, kwa kweli tunawashukuru sana kwa niaba ya familia kwa kweli. Sasa kwa sababu ninafahamu kwamba muda umekwenda, wale msiofahamu kama kina Chacha, neno Bukombe linatokana na neno la Kisukuma Kisungwa linaitwa Bukombe. Bukombe maana yake ni sherehe. Maana yake ukiwa Bukombe hamna mawazo. Ndio maana nilikuwa Makuti, eti nikakuta wanapiga muziki unaitwa hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Nikaambia muziki huo zima kaupigie Nyantakara, huko hakuna shida. Kwa hiyo Bukombe hapa ni mahali pa furaha. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa viongozi wazuri. Na mimi nataka niwaambieni watu wa Bukombe, hakuna kazi ngumu kwa mbunge kama kuwa muda wote uko bize na migogoro. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi toka ameingia ofisini, mnyonge mnyongeni haki yake.